Tuko vizuri na tumefanya mazoezi ya mwisho leo asubuhi, tuko tayari kucheza na Yanga.
Swali. Karibu.
Mwalimu, wewe ni mbogo mjeruhiwa kuelekea kwenye mechi hii, unakutana na mbogo mjeruhiwa Yanga Afrika. Lakini Yanga ametoka kupoteza dhidi ya Ihefu, ukipoteza nyumbani. Mentality ya wachezaji na kile ambacho unazungumza nao camp kuelekea kwenye mechi hii ni nini?
Awe nafikiri of course sote wawili tumepoteza, so doesn't matter umepoteza wapi, nyumbani na ugenini. Nafikiri ligi kwa ligi inavyoenda mtu anaweza kupoteza pahali popote, so nafikiri baada ya kumaliza mechi moja unaangalia mechi nyingine inayofuata. So tumejua tumepoteza na tunacheza na Yanga, tunajua mechi ngumu, hawakufanya vizuri katika mechi yao iliyopita, tunalijua hilo, lakini tutajaribu kuwatengeza wachezaji wetu psychological kuhakikisha kwamba tunakuwa better zaidi kuliko mechi iliyopita. Tunaheshimu Yanga, timu moja nzuri, wana rhythm nzuri kwa miaka miwili mitatu hii, na naamini watakuja vizuri kuhakikisha kwamba wanataka kupata matokeo, lakini kama Geita tumesimama vizuri, tunataka kupika pointi na naamini tumeanza vizuri ligi, tutajaribu kuendeleza pale ambapo tumefika. Kwanza football is tactical games. Lazima eleweka. Ni mchezo wa mbinu, sio? Mimi naamini kwamba timu ambayo inakuwa na mbinu nzuri inashinda mechi, sio? Kwa hivyo hauwezi kusema moja kwa moja kwamba utashinda mechi, lakini the way umejaribu kuitengeza timu yako unaweza kuona kuna nafasi ya kushinda. Nataka kuamini kwamba tutacheza vizuri na tutapata matokeo katika mchezo wa kesho. Kitu ambacho nakiamini kwa ajili ya wachezaji wangu na jinsi tulivyoandaa. Ukitizama weakness za Yanga na strong point zao, unaona kuna nafasi ya kupata matokeo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tumejipanga vizuri kuhakikisha tupate matokeo. Tunacheza vizuri pale popote, lakini naamini kwamba sio wenyeji, hata sisi sio wenyeji kwenye uwanja CCM Kirumba. Kwa hivyo mimi nafikiri tumejaribu kufanya training, tumejaribu kuonesha, na this morning tulikuwa hapo pale, kwa hivyo atmosphere nzuri. Kwa hivyo mimi naamini kwamba itakuwa mechi ya aina yake, sio? Itakuwa mechi nzuri na tutajaribu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili kuhakikisha kwamba tunaondoa zile rekodi zilizokuwa hapo nyuma, sio?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa salama. Sisi kama wachezaji tunazungumza mambo mengi tukishirikiana na walimu wetu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu ni mchezo kama mchezo mingine, japo tunaenda kucheza na timu kubwa ambayo ina wachezaji wazuri, experience. Kwa hiyo kwetu sisi inatupa nafasi ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho, tukizingatia maagizo au maelekezo ambayo walimu wetu wametupa. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna hofu wala hatuna shaka yote kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Kikubwa tutaenda kufuata yale maelekezo yetu ambayo walimu wetu na viongozi wetu wametuambia. Inshallah kesho pamoja tutapata matokeo. Kwanza nipende kwanza kuzungumza swala ambalo lipo kwa kesho. Hayo mambo yaliokuwepo Ihefu ama msimu uliokwisha ni mambo ambayo yalikwisha kutokea. Sisi kama wachezaji tumejipanga vyema na vizuri zaidi kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kwa sababu tupo hapa na hii ligi kama unavyojua ni marathon. Ina maana atakaye play part vizuri katika mchezo wetu wa kesho atapata matokeo. Kwa hiyo kama sisi wachezaji hatuna hofu na hatuna shaka yote kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.